Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Haya mambo matano kanisa yafaa liyaache kwa sababu hayapo kwenye maandiko matakatifu. Haya mambo saba kanisa la Mungu yafaa liyaache kwa sababu hayapo kwenye maandiko matakatifu, yani Biblia. Watu wengi hapa duniani, makanisa sasa yamegeuka ni uwanja wa ajabu sana. Kuna vitu vinaendelea ulimwenguni ambavyo Mungu amewekwa pembeni, lakini dunia imechukua nafasi. Tusipoweza kujua kutetea, kulinda kanisa la Mungu, tunaelekea pabaya. Kuna haya mambo matano kama kanisa yafaa kuyaacha haraka isije ikaelekea pabaya. Kitu cha kwanza, lazima kuacha kuwa waajabu sana mitandaoni. Kuna vituko vingi vingi sana vinaendelea mitandaoni. Kuna kushangaa ugomvi wa hapa na pale, marumbano ya hapa na pale, chuki za hapa na pale zinaendelea kati ya makanisa na makanisa au makanisa na watu wa kimungu na watu wa dunia, mapambano yasiyo na maana. Lazima ifikie hatua tumheshimu Yesu. Kwa hiyo lazima twende na hekima ya Yesu kuliko kwenda kufanya mambo ya ajabu mitandaoni. Lakini kitu cha pili ambacho lazima kuwa makini nacho kama kanisa ni kutoa maoni kuhusu siasa. Kihalisia, ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu hakuna namna yoyote Biblia inaeleza kwamba watu hawa watumishi wa Mungu walienda kutoa maelekezo kwenye masuala ya siasa. Ukifuatilia vizuri tu, Yesu mwenyewe anaoneshwa sarafu ya Kaisari, anawaambiaje? Ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Lakini pia kipindi kile Yesu anakuja kufa pale, wanamhoji Pilato, Yesu mwenyewe akasemaje? Kwamba mimi ufalme wangu sio wa dunia hii. Mimi ni mfalme wa Wayahudi, lakini ufalme wangu si wa dunia hii. Yeye alikataa. Kwa hiyo nikiwa na maana gani? Lazima ifikie hatua usiwe unaingilia kupambana na siasa, kitu ambacho kitaweza kikuweke sehemu mbaya na mwisho wa mwisho kitavuruga kanisa la Mungu. Lakini kitu cha tatu ambacho lazima tuwe makini nacho, ambacho huwa tunakifanya kama Wakristo lakini hakipo kwenye maandiko, ni kushughulikia migogoro vibaya sana. Tumekuwa ni watu ambao tunashughulikia migogoro ya watu vibaya sana. Tuko tayari kuleta uchonganishi wa watu wa Mungu na watu wa dunia. Tuko tayari kuleta uchonganishi kati ya kanisa na kanisa. Tupo tayari kutenganisha kupitia mafundisho, tunawatenganisha waumini, tunawavuruga waumini. Yani hakuna upendo, ila tunapandikiza chuki baina ya waumini. Lazima tujue kwamba sawa, kuna watu wabaya, lakini sisi ni wanadamu, hatuwezi tukahukumu watu. Anayehukumu ni Mungu. Unachotakiwa wewe ni kuwaombea na kuwabariki watu wanaokuudhi bila kuanza kuhukumu. Lakini makanisa mengi sasa tunahukumu watu, tunahukumu kila kitu. Maisha hapa duniani hayawezi yakaenda vile tunavyodhani. Kwa lazima tubadilike kama makanisa ili Mungu azidi kuonekana kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha nne cha kuwa makini nacho kama kanisa ni kuweka dhambi kwa kuchagua. Tunajaribu kuzi classify dhambi kwamba hii ni dhambi basi hii hapana. Lazima tufikie hatua dhambi ni dhambi, iwe ni uzinzi ni dhambi, iwe ni ushoga ni dhambi, iwe ni kiburi ni dhambi, iwe ni majivuno ni dhambi. Dhambi zote zinakukosesha ufalme wa mbinguni. Lazima tufikie hatua tujue kwamba ni sawa makanisa tunasema tunawapokea wenye dhambi, lakini dhambi lazima tuziache. Kupokea wenye dhambi ni sawa, lakini watu wasije wakaishi maisha ya dhambi ndani ya kanisa. Hicho kitu lazima tukikatae. Kama kanisa lazima msimame, mkipinge, mkikatae, kwa sababu watu wakiwa na dhambi hawatopokea chochote kutoka kwa Mungu. Watu wakiwa na dhambi, na maana shetani anazidi kuchukua ufalme hapa duniani. Watu wakiwa na dhambi, na maana kanisa la Mungu linazidi kupungua. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini dhambi huwa inamfanya Mungu mkono wake usiweze kutuokoa wala jicho lake lisiweze kutuona. Lakini kitu cha tano ambacho lazima tuwe makini nacho kama kanisa ni kuhukumu watu wa mataifa.
Ni kuhukumu watu wa mataifa. Yesu Kristo mwenyewe alisema, mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, bali nilikuja ulimwengu uokolewe, ili kila atakayeamini basi aokoke, kuliko kama Mkristo au kama kanisa kuanza kuwahukumu watu wa nje kwamba wao ni wenye dhambi. Hapana, kinachookoa ni imani, bila kujali ni mtu ni dini gani, ni kabila gani, ni jinsia gani, anatoka wapi. Ukitengeneza ile hali ya kuwahukumu wengine na kujiona wewe ni bora, basi tunarudi kwenye maandiko kwamba atafutaye kujiinua atashushwa na atafutaye kujidhiri atainuliwa. Maisha hapa duniani, usitafute ufahali kwa kuwahukumu wengine. Hapana, watu wote ni wa Mungu na Mungu wote anawapenda. Tunachotakiwa ni kuhubiri habari njema, habari za upendo, habari za mafanikio, habari za kustawi, habari za kumjua Yesu kuliko mapambano na mashindano hapa duniani, kitu ambacho kinaharibu kanisa badala ya kujenga. Lazima tusimame kama watu wa Mungu, tujue kwamba tuna assignment ya kuihubiri Injili duniani kote kuliko kuleta ugomvi, chuki, malumbano baina ya watumishi. Watumishi tupendane, watu wa Mungu tupendane, Wakristo tupendane. Hiyo ndio ishara pekee ya Mungu kuanza kujionyesha kwenye maisha ya watu wengi hapa duniani. Naona Mungu leo akikubadilisha maisha yako, hayatobaki kama alivyokuwa. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.